Afike mama aone sasa anataka kula ugali na samaki, amefika State House.
Eh. Tausi yake.
So nini yetu ni bwana, difference yetu na shida zetu tunafanya tuzi reason pamoja. Hata saa hizi walikuwa wanasema waite Ruto, walikuwa wanasema waite Ruto, watu wakae chini waongee.
Gaucho. Ni kweli.
Ita vijana wote Dandora, Mathare, Huruma, Korogocho mpaka Muthaiga. Watu wapatane Uhuru Park. Ruto apewe kila mtu microphone. Vile kijana wa Mukuru na Dandora na Mathare na Kileleshwa na Muthaiga ina reason. Tutakosana tena sisi wenyewe tutapigana. Utasema hao ndio watoto wa mama wanakuja kutuambia nini?
Tofauti sana. Kweli.
Ha?
Ni kweli.
Anatuambia nini hawa?
Hizo ni iko tofauti.
Reason ni tofauti.
Mm.
Reason ni tofauti. Wale wanapiga hesabu ya kazi, vijana wa ghetto wanataka kitu ya saa hiyo. Hata sisi Ruto akikuja hapa sasa hivi atuite vijana wa Mukuru wote.
Eh.
Tukae tuseme okay, tumisto. Na wewe nani? Mnataka mtufanyie nini? Iko mtu anasema kaos masi. Iko ule anasema kata keki tufanye nini?
Eh.
Tugawe. Unaona?
Ni kweli.
Juu vijana wengi pia siku wataki kuchoka. So kwa vile una reason, si vile wewe una reason.
Kweli. Kuelewa.
Unaona?
Mm.
So Ruto must go, njia ni kura. Lakini mambo unasema eti Kalonzo na kudanganya na Gachagua amekuwa DO na 22, 20, 23 years alikuwa DO enzi ya nyuma. Alafu leo nakwambia sasa niko na haja ya Tumisto sasa toke juu ya base na mbinu gani yenye hukutoa hiyo miaka ingine, my friend.
Mm. Haiwezekani. Haiwezekani.
So Ruto si Ruto ni mzuri. Si tunasema Ruto ni mzuri, ni perfect, lakini si Uhuru alikuwa hapa na kazi iko. Kwanza nakumbuka mimi tulienda mimi, Devo, Ajevi, nani kwa gari moja. Uhuru akiapishwa na Ruto Kasarani. Mimi na Onyiego na Mogaka na Frank ndio tulikuwa watu wa Raila.
Wa Raila wa baba
Tulifika Uhuru akiapishwa, Devo akisema kijana ameongoza sasa tutakaa, sasa kazi itafanywa. Uhuru kuingia alikuwa na 51 years. My friend, Uhuru kuchukua kiti ndio vijana wangapi walifanywa nini?
alikufa, alikufa vijana.
Walipigwa. Vijana wengi wamekufa kwa nani?
Kwa nini Uhuru?
Kwa nini? Sio tukio lilitoka wapi?
Hata mtaa yote
Hata hii mtaa yote vijana ndio wakose kukua, ilikuwa generation gani? Si wakati huu, unaona?
ni hiyo.
Haya, wakati ya Muchuki. Muchuki alisema na akasema na mdomo yake, ukicheza na nyoka, nyoka unapiga kichwa. Kichwa ilikuwa ni nyoka gani kama si binadamu?
Binadamu.
Alipiga vijana wangapi mpaka Central wale walikuwa wanasema ni Mungiki, akitengeneza Rhino na Zebra Squad. Nani alitengeneza Rhino na Zebra Squad?
Yeah.
Hiyo watu waongelelea.
Michuki.
Na kwetu umesahau.
Ya?
Michuki.
Kwekwe.
Mpaka Kweke na Kwekwe
Kwekwe.
Kwekwe.
Mm.
walipiga. Ulikuwa na kijana unasoma tu kwa stage, wewe ni kijana Mkikuyu, ushaingizwa kwa boot, umepelekwa Ngong.
Hata risabu ulikuwa ukienda ufiki.
Hata saba unaenda ukienda ufiki
Hapo ukifika madhaka anakwambia kijana rudi.
Hata ushago.
rudi. So leo mtu anakuambia ya kwamba eti Ruto ni mbaya sana, Ruto ni muuaji, Ruto ni my friend. Mimi mabeste wangu wote wameenda wakati Uhuru wote, hata wewe mabeste wako wameenda wakati gani?
Wakati wa Uhuru.
Ha?
Wakati wa Uhuru. Kweli.
Watu wanasema sasa hii Gen Z ni wabaya. Bwana, Gen Z wakati yetu, Gen Z yetu. Kijana moja angetoa watu 100 mbio. Kijana moja angetoa.
Wakati wa Uhuru hatukukuwa
Tulikuwa na vijana Gen Z wale kijana ni mwili ndogo lakini mtu mmoja anatoa watu 100 tena mwingine mbio. Tukikuwa watu 10 tunatoa watu 1000 mbio. Alafu unasema hii generation ndio mbaya.
Hakuna.
Bwana, wale wamezoea kaburi na wale wamefungiwa ndio wabaya zaidi. So wafunguliwe hata wiki. Ruto afungue tu mlango ya Kamiti hivi.
Mm.
Kama hii Gen Z itaongea.
kidogo uone.
Haitaongea.
Wale watu wamefichwa huko na wale wako City Mocha, wale wako Lang'ata.
Wamezikwa.
Bro, kijana alikuwa anajua kutafutia pesa na hakukuwa iko wengi wako kufa kwa sababu walikuwa wanapenda. Watu kama More wangefanya kazi, watu kama Kamau wangepata nafasi ya kufanya kazi wangefanya.
Ah.
Lakini system iko ya kufanya, hakukuwa anapea platform ya kufanya kazi. That's why vijana waliingia nini? Crime.
Kweli.
Hawakuwa na haja ya kuomba. Wale vijana wangekuwa na time ya kuomba mheshimiwa, hawangefuata mheshimiwa.
Ah. Ni kweli.
Eti mheshimiwa anapita hapo anakaa tu hapa anakula miraa yake. Anauliza hiyo nini? Kwa sababu hana time ya mheshimiwa.
Kuna time ya mheshimiwa.
Hata tumiso sasa hivi unafuata mheshimiwa kwa sababu wengi hawako.
Hakuna hayuko.
That's why unafuata mheshimiwa. Lakini ile enzi ya nyuma eti Wazira Chega anapita hapo unataka kuambia wewe nini?
Ni kweli. Hauna kufuata. Hakuna. Hakuna hata sifuatani na yeye.
Utamwambia atakuwa kuambia nini? Eti umfuate kutoka asubuhi mpaka jioni akupea 500.
Haiwezekani.
Unaona unafaa umdunge uende na yote mpaka yeye mwenyewe.
Eh.
Uende na yeye yote, uende na yeye.
Yote unachukua yote.
Uende. Sinakwambia iko
Ni kweli, ni kweli tunaongea.
Nenda nikajikanje mbele.
uende ujikanye mbele.
Eh.
Iko vijana sasa hivi wanafuata waheshimiwa, hata wako hapa kwa stage wanangoja mbao mbao, si kwa sababu wanapenda.
Wewe unaitwa Wachera Nyege.
Ni system, ni system, system ili change
Waithera Nyege, anaitwa Waithera Nyege. Huyo ni Waithera Nyege.
Mm.
nao watu Uhuru na Ruto wale invest kwa intelligence na risasi na security kuliko kunini kutafutia vijana nini kazi.
Kazi.
Then wakapiga vijana wengi sana, wademu wengi sana wana mabwana, vijana wengi sana wana nini, mabeste wengine, vijana wengine ambao walikuwa wasanii. Unapata kijana amekaa by saa 5 kama si ndugu yangu sasa, ukimuuliza kwa nini nakula mirasa mgoka sasa, hakuli mgoka juu anataka.
Waambie.
Ni stress, anataka kusahau ya kwamba anafaa alipe rent.
Ni kweli. Pressure. Ni kweli.
Anafaa sahau ya kwamba aliwacha tu bibi yake na 100 kwa nyumba, juu itakuwaje usiku.
Kweli.
Na sasa hii akitoka tu hivi tena mapolisi ndio hiyo ameona sura yake ni mbaya, sasa waweze asa ulizwe maswali.
Hawa ni walio niwaambia wachague Wajackoyah wakakataa.
Unaona?
Niwaambia wachague Wajackoyah wakakataa.
So iko vijana wameingia hata kwa
Sasa nikiwaambia wachague Yesu wanakataa.
wameingia kwa makamagero tulia mama, unaona?
Sasa nikiwaambia wanichague watakataa.
Waliingia kwa magero sio tunapenda.
Sasa wachague vijana.
Unaona? Hao vijana wote wa makanga sasa hii wanachukua mbao mbao, wengi wao ni wasanii walichange.
Watu walichange.
Lakini bado government unawasumbua hapo kwa stage. Unapata Kanjo amekuja tio, hauna barua, hauna uniform, hajakubaia.
Unajua.
Kijana anashikwa sasa hivi, kijana hapa industry ukienda iko kijana amewekwa ndani juu ya 10,000. Yuko kijana anasafa hapa juu ya 5,000. Yuko kijana ako ndani juu 2,000. Ujaribu familia huyu mtu na maisha yake.
Unaharibu.
That's why kijana akienda ndani akirudi nje anasema afadhali sasa nisirudi ndani, nirudi kama nimekufa. Unaona? So mtu kusema ya kwamba Ruto ndio mtu ameanza kuua leo, hiyo first ni uongo. Mimi hakuna mtu nilichukia kama Uhuru kwa sababu mabeste wangu wengi hawako kwa sababu ya Uhuru.
Na ni Wakikuyu.
Na ni Wakikuyu. Kamau alikuwa Wakikuyu, Blackman alikuwa Mkikuyu, Ticha alikuwa Mkamba, Frank alikuwa Mkisii, Buba alikuwa, wengi hawako. Tomiso sasa anakaa hapa kutoka nini, huyu kijana anakaa hapa, si anapenda. Angekaa itanosha gari, juu walikuwa wanaoshewa gari. Walikuwa wanaenda na sio sana yao hapa inaoshwa tu ya para, jioni wanaenda nao shughuli. Unaona? Lakini sasa hivi amekaa hapa anaoshea mtu gari, gari nyingine hata haina nini. Mtu anataka kuoshe mpaka uoshe mpaka chini na omo, anakupea 300.
Na madharau mingi.
Na madharau mingi.
Mingi kwanza.
So mimi najua kwa nini vijana walinini boss. Sasa mtu kuniambia juzi nasikia vijana wakisema eti Gen Z ni wabaya, Gen Z boss. Si wafufue Gen Z ya generation yangu, wafufue wiki mbili, wafufue tu wiki mbili.
Sisi ndio wabaya na tumetulia.
Alafu tuwaambie Kenya hakuna security, watu wapatane mahali. Boss, niko kijana sura ni mzuri lakini roho ni mbaya sana.
Tang'ara, mambo itaenda mbaya sana.
Hakuwahi ona mama yake. Yeye mama yake alimzaa akakuwa kama crocodile, kila mtu ajitafutie chakula. Aliwachwa kila mtu ajitafutie. Wewe ukisurvive ni sawa. Ukikosa kusurvive ni shughuli yako. So ule mtu anasema tukatai. Nao watu wasipochunga Ruto ataenda atarudi term ya pili kwa sababu gani? Hata the same na Sakaja. Hao watu wawili wanarudi term ya pili si kwa sababu wamefanya kazi ama wanapendwa, watarudi kwa sababu ya sympathy. Watu wanauliza, hey, na kweli kwa nini hao watu wanahangaishwa hivi? Ndio kama ni Uhuru alipeleka watu wengi sana River Yala. Mimi mchuke sasa nipigia simu nikao moja eti wewe kwani wewe ni nani?
Alafu nikuulize so far sasa ndio hii Kenya tuende mbele na ama vijana wasaidike ama wazee wasaidike, Ruto ni nini anafaa afanye?
Ruto, kitu ya kwanza Ruto akubali wa kuengage na vijana. Ya pili, wawache mambo ya kazi mtaani peke yake ndio lazima vijana wafanye. Iko vijana wamesoma. Unaona? Wape hii city ukishapea family za watu fulani kwa kazi, family za kina Muturi nani nani kazi, unaona ni kama sasa mmemaliza. Hiyo ndio kitu imeisha, imemaliza Kenya. Eti mtu kama ni MP, yeye ndio mtoto wake anapewa tenda ya CDF. Yeye ndiye anapewa hata kupaka rangi. Hii kitu si Ruto peke yake, kutoka MC, kutoka president to MCA anafanya nini kutoka area yako?
Jaza watu wao.
Si eti MC anakuja na unga ambayo inaharibika kesho, inaletwa leo, inafaa iharibike kesho, iharibike kwa tumbo yako.
Viongozi.
Anakupea unga inaharibika kesho kwa tumbo yako. Ikikaa kesho imeharibika. Hiyo ndio anakupea. So hii kitu is not about Ruto peke yake. Governors wanafanya nini?
Kweli kwanza gavana afanye kazi.
MPs wanapewa 150 million per year. Wewe MP yako sasa wewe kuambiwa ndio upake rangi.
Hata ametuchorea.
Mimi MP wangu kwanza wanatuchorea.
Aende tu akupee tu rangi tu upake, akupei.
Kwanza wetu ametuchorea.
Akupei. Unapata tenda mtu amepea bibi yake mali alioa, wale marafiki wake washa make.
MP wetu kwanza
Vijana ni usazili unakuja mtaa, ndiye anataka mfuate na pikipiki.
Na pikipiki.
Na pikipiki. Pikipiki kabla akupee pesa hapa, anataka utoke hapa, aende akupee pesa Ruai. Kwanza umetoka hapo kama uko na pneumonia, uko na pneumonia, wengine wameumia.
Rusi alianguka.
Sasa ile thawa anakupea, kwanza una branch kwa hospitali
Nilipeleka yangu kwa hospitali kwa sababu ya hiyo.
kwa sababu ya pneumonia imeingia kwa nini yako. So hii kitu is not about Ruto peke yake. Hii kitu ni kutoka MCA to president. Unafanya nini? Unajua watu wote wamewekea Ruto peke yake lawama.
Na ni kweli.
Hii
Hata ngori ya MP wamekea Ruto.
Amewekea Ruto, ni kweli.
wamewekea Ruto. Bwana 100 million leo MP aseme ya kwamba mko hapa watu ngapi? Hata nyinyi saa hii. Hii hamungekuwa na tank kama ile.
Ni kweli.
Mngekuwa na tank kama ile. Mngekuwa na mashine ya ile system ya saa hii iko hapa.
Tumeadiwa.
Unaona?
Kweli.
Unaona si watu wote sisi tu, unajua ni kitu uchungu watu wa industry area hapa, si ambao tunatoka Inda. Eti sisi ni wabaya kuliko watu wa Dandora. Na sisi tuko na kampuni. Hao wanaenda huko, MP anaongea na Wahindi wanasema Hii vijana kutoka Marigoine mfuata kutoka Fuata Nyayo, kampuni 50 ni yenyu nyinyi ndio mnatoa takataka.
Kwa kampuni.
Si eti mbonyenyi watoe takataka.
Ni kweli.
Kampuni moja inalipa kwa mwezi inalipa ngiri kama 10. Kampuni 50 hiyo ni dongapi?
50,000. Ah, 500,000.
500,000. 500,000 mnasema 200,000 mnaweka kwa account, 300,000 mnagawa wale walikuwa kazi hiyo hiyo My friend, crime ijarudi chini.
Hiyo mwezi
You see watu wote wanaweza andikwa.
inarudi chini. Ni kweli.
Lakini unapata mtu anachukua takataka kwa hii kampuni ni watu wametoka Riverbank, Golden Gate, ama mtu ako huko Runda ndiye anachukua, analeta, ako na kampuni ya kuchukua takataka kwa Wahindi.
Hiyo ni idea. Mtu ako na kampuni.
Unaona?
Ni kweli.
Eti sisi ile takataka unafaa uchukue ni ya kijiji. Mama ya mtu, mama ya huyu utamwambia kulipe mbao na nguvu, juu ulimpea karatasi ya black. Hiyo tena ni vita mnataka kutafutana tena wenyewe.
Hata hawezi.
Unawekwa mali unatakuwa lama mpigane vijana wenyewe wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Eh.
Unaona? Lakini mimi nataka kuambia hakuna kijana yote wa ghetto ambayo ni mlezi. Hakuna kijana yote wa ghetto ambaye ana talent. Ni opportunity tumefungiwa. Unaona?
Zinafungiwa kutoka hapo juu.
Wamefungiwa na wamefungiwa kutoka juu. Unaona?
Kweli.
Sisi hatujapewa system. Unajua sisi watu wetu au ma MPs wanafanyanga hivi. Anapea mama yako basari, anapea basari, anapea basari. Basari yenyewe ni elfu ngapi?
5,000.
5.
Na ni haki yako.
Unasoma Ambira. Ambira iko huko Siaya. Ama unasoma Murang'a. Kutoka hapa mpaka huko ni pesa. Amekupea pesa ready to drink kama na afya center ama amekupea dogo ngapi hiyo ya mtu anataka alafu mama yako anang'ang'ana unamaliza form 4.
Hiyo ni ya transport.
Ukimaliza form 4, juu mama yako anafua hapa. Anafua manguo. Yeye anajua umemaliza. Alafu anakupeleka kompyuta kidogo, package za kompyuta. Mama yako anaona ni kama ushamaliza kazi.
Kazi.
Sasa anajisifu. Mimi Mr. sasa maliza shule, sasa hiyo mengine ni yake. Kumbe ajui ya kwamba sasa amekuweka kwa real life. Yenye angejua hata akikupea hii pesa ya secondary, uanze nayo biashara kitambo.
Damu.
Mtu wa Muthaiga, Karen, wakisoma na mtu wa ghetto wa Dandora Mathare Huruma, mama yake anamwambia wewe ndo secondary school, wewe bora umesemekana umemaliza form 4. Upite usipite, bora umetoka na karatasi. Then anatoka, wanapita wanapatana na huyu kijana ama Tomisto, wanafanya diploma moja. Anaambiwa tena hiyo diploma, wewe bora tu umepita, umepata certificate ya kwamba ulipita.
Ulipitia
Kabla amalize ashapewa nini? Kazi.
Kazi.
Huyo kijana ana 100,000 ama 150,000. Tomisto wanatoka naye hivi, mama anatafuta kazi, anapata kazi ya 30,000 per month. Hii kazi ya 30,000 mama yake, watoto wao ambao hawajamaliza wanaangalia hiyo pesa. Mama yake akikuwa tuna kidogo anaangalia hiyo pesa. Ule ndugu yake ambaye anavuta bangi sababu huko anatafuta hiyo pesa. So unapata huyu jamaa saving yake haiwezi.
Haisave hata kidogo, hata kidogo.
Hawezi. Kazi ikikatika hivi yeye amerudi umaskini. Lakini ule anakaa tena anapata kazi, anakaa 3 years hajaanza kununua hata kitu kwake. Bado familia yake wanafanya nini?
Wanampatia, wanampatia.
Wanampea. Jamaa, mtatoshana na huyu mtu lini?
Kuna
So government, hii kitu is not about William Ruto peke yake. It's about kutoka chini mpaka juu.
Oe Shadi.
Unaona? Lakini mambo watu wanawekea tu ni peke yake. My friend, ni uongo. MPs wakuje watuambie 100 million vijana ngapi wameempower na pia wamepea biashara 100 million. Wangapi wamepewa tenda juu?
Kama
Huyu Tomisto ukimpea leo aenda apake rangi pale umpe 200,000. Utashindwa.
utashindwa.
Aenda tumie 20,000 30,000 kupaka rangi. Hii ingine wamefanya nini? Amekula. Hawawezi kukupea. Wewe anakuambia tu Kasongo asoke. Kasongo ni wengi. Kasongo ni kutoka MCA mpaka juu.
Sie, ni kweli, ni kweli.
Washuke. Lakini tukiwekea mtu lawama peke yake. My friend, mambo ya kwanza, mambo ya uuaji ya vijana. Bwana, mimi nimepoteza mandugu, si eti mama, mandugu walienda. Mtu ungempigia simu hivi anamwambia bro, sijalipa rent ama niko mbaya sana kwa nyumba. Anakwambia bro, sikuchukua na gunia. Wacha tu nikupee yenye niko na.
Niko nayo. Kweli.
Unaona?
Ndio maana
Juu kama government but wako nini hivi hawana kazi, then hawangetuwekea security tight. Wewe ukipata muhindi unaweza dunga tu uende nayo, akikushika yeye mwenyewe ni sawa. Unaona? Lakini sasa wamerudisha crime iko mtaa. Sasa crime haiko nje. In generation yetu tulikuwa unaenda wapi? Unatoka hapo unaenda Westland, unaenda huko Karen, unaenda wapi? Huku unakuja kutulia, umehama.
umeenda kutafuta
Lakini saa hii unapata wamefunga nini, security wameweka mpaka kila mahali, mtu kikona zote.
kona zote
Sasa wamebaki vijana wanadungana wapi? Ghetto, wanadunga wazazi wao.
geto.
Mimi nadunga mama ya huyu, kesho nadunga mama ya huyu, akienda kubasi kusukuma. Akitoka kidogo nimekata mabati, nimetoa TV. Si kwa upendo yangu, kwa sababu ile system tunaishi, kila mtu anatafuta vile anaweza. Unajua ghetto, life ya ghetto ni kama jangwani.
Eh,
Kila hapo uko na jangumi, uko na simba, uko ni nini anakungoja. Kitambo utoke nje, unaweza uliwa hata na mwenzako kabla uvu.
uvuke.
That's why kijiji watu wakikaa base, hutaki Tomista aende na Tomista pia hataki huyu aende, kila mtu akae be.
Aka
Kama ni kusucceed tutasucceed sisi wote mara moja.
kutoka tutoke sisi wote mara moja.
Yeah. So Ruto watafute vile wanaweza create jobs zingine kwa vijana kutoka chini mpaka juu. Or else it's not about Ruto peke yake. Mtu atakuwa president next ndiye atakuwa tena na shida zaidi, kwa sababu rate ya vijana kupata kukosa kazi ni nini? Vijana wamefika mahali yani kitu inaweza muua ni vile tu hana do ya kununua sumu akunywe, lakini vijana wengi wanatamani kukufa na ni wengi.
Ni kubwa sana sana.
Juu mimi wa best wangu nakumbuka mtu alikuwa anashikwa tukitoka inda hivi, mtu anasema bro jo, mimi tena polisi kunishika tena.
Kuingia hiyo station.
Polisi akinigusa tena, polisi akinigusa hivi, atanigusa akinipeleka kwa gari, ikiniweka kwake City Mochari. Sitawahi rudi hapa kwa hii mlango.
Na hiyo ni police station.
Na ndio maanake tuko ready kutumika.
That's why vijana wengi walie, lakini hao wa generation ya sasa ni waoga kurisk.
Walienda
Wanataka kitu ya group hivyo waandama. Wale watu walikuwa wanatoka na chuma, mnatoka chuma watu tatu.
waandamane
Mnakuja mnatoa order kwa wacha vile walikuwa wanaenda Quickmart, wanaenda Quickmart watu wengi watu thao.
barabara
Nyinyi mnaenda Quickmart mko watu wanne mmelalisha kila mtu. Na mko watu wanne. Unabeba pesa na bag, hata wabebi maziwa, maziwa watanunua mbele.
mbele.
Beba tu maziwa ile.
Maziwa watanunua mbele, bro.
Ready made, beba maziwa.
Ni kweli.
Uko na
Si uko na pesa? Eh. Bro, to mimi sitaki kukua hivi. Hata miote nikwambie watu walisahau. Mimi maisha ya sasa ni stress kuliko maisha nilikuwa nakaa. Juu wewe ulikuwa unashughulika, ulikuwa ukiamka asubuhi ni dem gani? Kama ule dem ameamka kwako asubuhi, unapiga hesabu ule atarudi usiku.
Tarudi usiku.
Unapiga hesabu klabu gani mtaenda weekend. Sasa hivi vijana unapata kijana amejaza silver kwa shingo mpaka kwa meno na kaja rule hana kitu.
Na ile wakati unapata mtu ana silver.
Eh, ule wakati mtu akivaa silver, bro.
Unaogopa
Yani mtu akivaa silver acheki hata sana.
No class smile.
Sasa hii unapata silver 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 silver. Ukiuliza mtu amevaa silver analinda silver kuliko shingo yake. Juu silver ameomba.
Ndio hiyo.
Anaenda club mapema anajifanya eti acheki, eti hiyo ni ngoma yangu. Eti amefura na kuna chupa mbili, anataka kukaa nayo kifaru siku tatu. Na ile enzi yetu mtu anaenda wakina Tumisto walikuwa wanaenda hivi, club inaweza fungwa.
Ni moja peke yake. Kila mtu
Club
kuna mtu asiingie.
apewe.
kila mtu apewe, mtu asiingie.
Kila mtu apewe.
Na Bling amepiga moja. Lakini wanajifanya ni waoga, lakini hao ndio wanaweza linda hiyo club na kila mtu. Unapata best yangu Tita anasema eti bonza moja kuja linde hao. Eti atulinde kwa meza na mtu anasema linde anafaa linde hapo yote.
Ni kweli.
So tumepoteza vijana, ndio tusipoteze vijana wengi. Government lazima wa kutoka MCA, MP, women rep, governor. Hii story pia kutuambia kijana ikikuwa empowered ni car wash machine. Tuachane nayo. Si pia lazima tuoshewe gari si vijana.
Ni kweli.
Tunataka tuanze kuoshewa gari.
Tuanze kuoshewa
Eh,
Pata gari aje.
magari zetu zenyewe.
eti mbunge akikuja anakuambia tu car wash machine. Car wash machine ilianza kugawa na Ndolo na Dick Wadhika. Dick Wadhika alikufa hata tumemsahau. Ndolo siku amerudi tu kwa boxing.
Miaka mingi sana.
Hatumemsahau. Ndio generation hii bado tukuja kuambia huyu kijana aoshewe gari. Eti aoshe gari.
Haiwezekani.
Kwani haya ataosha gari lini? Kwa nini hao watu wakuja waseme sako ya watu 50 ama 20? Chukueni nisi tumeongeza hii doa nini mchukue nini Nissan ama matatu mweke kwa sako.
Hiyo haiwezi kubali.
Vijana wataki, wanataka tuwafuate na
Hiyo sikubali.
Shida tukiwafuata.
pikipiki. Takataka ya watu bwana. Watu misto lazima na vijana pia kuchange hii kitu lazima uamini huyu kijana akisoma MCA. Lazima muamini. Shida ni vijana tuaminiani. Hata hii mambo yote Ruto must go. 2027 utachagua Waithera, utachagua Amos Mwago, utachagua Sakaja, utachagua Passaris, utachagua bado Ruto. Kwa sababu gani? Tuko na njaa na tuaminiani. Utaki kijana mwingine atoke. Huyo akisimama unasema "Ah, ataenda tukuja kutongoza wasichana wetu." Ah? So kabla uache aende, wewe unataka kijana mwenzake kuja hapa kuachia kitu ndio nini?
Uliwacha aende.
Lakini baada ya kuachia unasema ah, huyo nini huyo anajichocha. Umeamini mtu anatoka Muthaiga ndiye akuja kuongoza. So vijana pia lazima wajue ya kwamba wanaweza chukua leadership. Si hatusimamisha president, lakini vijana wenyewe tuko na uwivu sana. Tuko na uwivu sana hata hapa mali mmekaa. Mnapendana juu mnakaa hapa kuna mtu amesucceed. Lakini ukisikia leo Tumista anaweza pata visa nyingine aende nje, unaomba hata hiyo ndege ianguke asiende. Ninakwambia.
Ni ukweli. Ni kweli, hiyo nayo ni ukweli.
Ninakwambia.
Hiyo nayo ni kweli.
Ninakwambia. That's why si kila siku tuko tu juu ya, lakini tukipendana 2027 kutoka governor, MCA, MP, Tunaweza pata si vijana.
MCA.
Women rep Nairobi inaweza kuwa kijana msichana ambayo anajua shida ya vijana wa mtaa. Chukueni msichana kutoka Dandora ambayo chali yake sasa nyingine aliuliwa. Single mother huko. Anajua problem ya single mothers. Mchukue muinue kwa atoe Passaris. Wewe Passaris unasikia enzi ya Moi. Hao ndio wasichana Moi walikuwa wanaona kama wasichana warembo Miss Kenya enzi ya Moi. Kenyatta alinusia kidogo, bado ndio unachagua kwa hii generation. Juu bado ni mweupe, amepiga rangi mwili.
Haifai hivyo.
Unakuja unanominatiwa nani ule anaitwa nani huyu mama huyu anaitwa nani? Karen Nyamu.
Karen Nyamu.
Karen Nyamu ni mlevi kuliko hata ni mlevi ile hakuna, eti huyu ndio kiongozi wake. Omanga eti walikuwa wanataka kumchagua hapo. Omanga alikuwa akienda rally ya UDA, yeye alikuwa anafanya ni kutumbiza matako, eti hiyo ndio sera yake.
Pindua nyuma, waone nyuma. Waone nyuma.
Na tuko na wasichana kutoka Dandora, Korogocho, Mukuru, wapi, wasichana wale wako smart, wale wanaweza fanya nini?
Mheshimiwa wetu namwonaga rege.
Anaweza fanya ni kweli.
Wanaweza ongoza. Juu wakina Passaris nini wamefanya maana?
Hakuna.
Wakina nani Karen Nyamu nini wamefanya maana? Juu ya uwivu na kutaka kukosa kusikizana. That's why tuko hivi.
Hata hii kitu ya
That's why.
Lakini this time na kulingana mayouth
women, hii kitu ya women rep inafaa itolewe.
Ikuwe lakini ikuwe mwanaume pia anasimama.
wako.
Isikuwe tu wanaume wanawake peke yao wanasimama. Hata wanaume wanaweza simamia wanawake kuliko hata mwanamke mwenyewe.
Ni kweli.
Juu hata sasa hata ukiangalia hiyo kiti inasaidia. Hiyo women rep.
So watu waache hiyo.
Haya, nominated inasaidia.
Juzi niliuliza vijana Yesu wanaandamana. After kuandamana utachieve. Sasa hivi vijana ngapi tumepoteza? Wengi. So mimi nasema ya kwamba lazima tuwacheni na hiyo, watu wachukue kura. Waache mambo ya lunch. Watu watafute vile wata nini watatafuta vile wata nini.
Hiyo nini na ziongelelewi na hizo six saa hii hata kuna watu wenye wako hapo. Kuna wale wamekufa ma MP, kuna wale wako nini, na sasa wanatarajia sisi kama vijana tusaidike aje? Na kuna vijana vijana kila hizo mtaa zote zenye zina hizo seats maendeleo yake haionekani, na ndio maana unaona vijana wanajaa. Na sasa nilikuwa najaribu kuuliza design kama gava saa hii venye inaona nyezo seats hazina watu, siwasaidie basi vijana nazo hiyo nini hizo za MP.
Viti gani magani hizo za
Kuna ma MP wa kadhaa wamekufa, kuna 21 seats saa hii ziko vacant, ziko vacant.
wawezi? Wacha nikwambie problem ni moja.
Kuna People's Choice.
Iko vijana ambayo ni vijana ambayo walienda wa present vijana au vijana walienda ndio sasa wa nini vijana wenzao.
Yeah.
Juu hapa si hapa starehe tulichagua kijana. Sisi tuko na kijana nini anafanyia vijana wenzake?
Kuna kijana haya tukula
Sisi ODM tuko na Jalango na tuko na nani na wamefanya nini vijana?
hakuna. Hao kwanza wamejificha.
Yeah.
Mimi sijui kijana anasimamianga starehe, mimi simjui.
So vijana wenyewe hataki vijana wengine watoke juu ya mawe.
Hao
Wanatuona kama watu wa beggars, watu wa kuwafuata na pikipiki
Hata waheshimiwa
nyamaza hapo.
upewe nini.
wenyewe wengine wanatubeba hivyo.
Yeah. Lakini mimi naambia tu, lakini mimi nasema tu vijana, tafadhali chukueni kura.
Hebu kidogo nikupigie nitoke tu kwa hii meeting tafadhali. Tafadhali, dakika 5 nakukujia.
Hiyo tu ninazaomba.
Eh.
Chukueni kura. Mkitaka mabadiliko, chukueni kura. Lakini ya mambo ya wanataka kuleta mabadiliko na fujo, huwezi unaletea mabadiliko aje na fujo?
Gaucho. Ni kweli.
Na mbinu gani?
Na wangoje huyu jamaa amalize chama.
Hawa amalize wakisema term imesemekana kwa constitution inasema ni either two term ama one term ama one term.
Ama one term.
Sasa katikati hii sasa anamaliza moja. So hii ingine watoke na kura wa muavoid. Lakini historia eti kila siku nimekuambia tu Mr.
Unatoka
Ruto atapata kiti term ya pili kwa sababu ya sympathy ya watu.
Shida hata si president. Shida ni mama MP. Juu ama MP wetu hata sahi president aseme kila kijana mwenye amezaliwa Kenya apatiwe 6,000 kila mwezi, haita lazima irudishwe bunge.
Lazima irudishwe bunge. Bunge ama MP wapitishe.
Na ama bunge tu wabunge ndio
wanaenda wanaangusha.
Naona wataangusha.
wataangusha tu hii mane. Na ndio hili pia ama MP ndio tunajua wenye president ana power bila ma MP.
Hata si unaona vile
Hao ma MP wanajitakia.
Ama MP ndio tuko na issue nao juu kwa sababu hata leo hii ukipiga last year tulikuwa tumeandamana kwa sababu ya ma MP kupitisha juu nini finance bill.
Shida ni kupitisha tu mshahara nao wanaenda.
Leo hii tunaandamana juu ya president.
president.
Hatuandamani juu ya president. Ni hao watu ma MP wanatupia president nini?
No.
Wanatupia president noma. Shida hata hatuna nini na president.
Na wewe unaona hata
Juu mimi hata mimi nikwambie ukweli, kama mimi kijana mimi hapa mtaani, mimi sijui president. Mwenye anaweza nifanya nifikie president ni nani?
Ni MP.
MP wangu. MP wangu mwenyewe amenitenga.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
President ananijuaje?
Hawezi kujua.
Hata wacha hivyo. Saa hii hawa ma MP wetu wanasema oh, sijui nini nini, vijana waende maandamano. Kitu ya uchungu ni Wale vijana wanaolewa si vijana wao.
Ni kweli.
Na wao waendangi hizo maandamano, wanatu incite, alafu hao anakaa kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Anakaa kwa nyumba anaona kwa TV. Alafu yeye kesho ukishakufa anakuja anajifanya eti ako na hasira na hiyo kifo. Eti
Anachanga. Anatoa do.
Anachanga.
anatoa do alafu anajifanya amekasirika kwa TV eti kwa nini government wameua vijana. Na yeye mwenyewe kukanyaga hiyo maandamano.
Ni kweli.
Watoto wake walikuwa majuu.
Yeye kwa hiyo maandamano, yeye alikuwa
Kwa nyumba.
Wageja.
kwa nyumba, anakuja eti unajua Ruto ametuzuia, ameua vijana wetu. Sasa lazima boss, kama mlikuwa mnataka kusaidia vijana, tungeona Gachagua juu ya gari.
Very nice.
Unaona? Kalonzo angekuwa juu ya gari.
Kweli.
Unaona? Ili risasi ikipigwa ikuwe kama kwa, lakini yeye ameficha, anapitoa video kama kwa nyumba hapo, amejifunga milango zote.
Hapo hapo.
Anapiga video hata risasi haiwezi mfikia. Ni nyumba ni ya mawe. Risasi haiwezi mfikia, nyumba ni ya mawe.
Hiyo nyumba ni mabati.
Unaona, amejificha kabisa.
Watu wanakufa kwa nyumba bana.
Anasema hii serikali ni serikali ya uuaji. Boss, watu wanasema bro, saa zingine wengi wenyu hamjui. In 2007 Kalonzo alikuwa vice president na alisema anapita katikati yao. Wanasema Raila Odinga ameingia na watu wake kwa blood, wanasema ni blood based government. Bro, hakuna mali watu Kalonzo alikula pesa ya blood based government ama death based government kuliko 2007. 2007 Raila Odinga alishinda na yeye ndiye alitoka na katikati na akajoin nani?
Anakuwa
Akajoin Kibaki akakuwa vice president. Ile ndio ilikuwa damu ya ukweli.
That's
City Mortuary Raila Odinga alifika City Mortuary akapata maiti ni kutoka hapa mpaka hapa.
mpaka juu.
Mpaka juu. Ndiye aseme ya kwamba amekubali waende ni hiyo serikali ya nusu mkate na William Ruto na nani na Kibaki.
Na Kibaki.
Kalonzo yeye alishakimbia akaingia akakula hiyo death nini hiyo waongelee hiyo wasemi wanasema hii eti Raila Odinga ndiye ameingia blood based government, na yeye anasahau 2007 watu walikufa wengi kuliko saa hii.
Ni kweli.
Hao ndio watu kufa majuu.
Ha? So ile kitu inaniuma bro, tunapigana na tupiganie kijana mwenzangu. Afadhali wewe kijana bro, umepiga nini hivyo, umepiga silver, naona napigania kijana mwenzangu. Lakini wale wanapigania wote Kalonzo Musyoka. Aya, wanasema jinsi, wanasema ni tribeless, leaderless, leaderless. Lakini kesho yake mtu anaongelea jinsi ni Kalonzo, ni Martha Karua, Gachagua, Eugene Wamalwa, Matiang'i. Nani alipeleka vijana River Yala kama si Matiang'i ambaye anaongelea? Mpaka Matiang'i anasema anatoa advice. Eti wamefanya vibaya sana. Serikali lazima. Na Matiang'i mwenyewe alisema na mdomo kama ni nini ya kwamba eti kama ni minister ya kwamba yeye hatataka hiyo story ya human right, atadeal nao vijana deadly.
Hiyo minister.
Asiletewe mambo ya leo eti ametoa ngozi ile juu hana kazi. Sasa Ruto ni mbaya.
Pesi wake.
Sasa ni mtoto wa haki na vijana wanapiga makofi wanasema sasa
Sam Gituku alimuuliza hiyo kitu mpaka
Sasa unasema wewe unasema kweli Gaucho. Wewe unasema kweli sasa.
eti
Kiwe kimuoji.
Sam Gituku alimuuliza mpaka akanyamaza, akamwambia sasa tunataka utuambie story yako.
tuambie story yake.
Akasema sasa yeye venye alikuwa CS, wale aliwachia ni wale walikuwa sijui Mutyambai sijui nani.
Wacha wache watu waache upuzi. Watu waache upuzi bwana. Watu waache kudanganyana bro.
Lakini saa hii
Watu wakuwe genuine, watu wakuwe genuine. Kama vijana wanataka ukweli walete Kenya mpya. Tomisto asimame 2027 vijana wa mbaki kwa debe.
Kwa debe.
Unaona?
Si kona kona.
Mimi niende senator vijana wanibaki. Women rep tutoe katika Dandora, Mukuru, Korogocho. Kwanza tugawane viti za Nairobi. Tuseme okay, women rep. Eto kama inatoka Mukuru. Senator anatoka Dandora.
Dandora.
Governor anatoka za Kibera, Dagoretti. Sasa vijana tubaka.
Back up.
Lakini kama hawa bado tunasema ya kwamba ni hao ndio wanatupigania. Hakuna bwana. Boniface Mwangi, unajua anapataka do ngapi kutoka nje?
Oh sana
Pesa mob, yeye anakujaga kwa maandamano hivi na ile mkwajo yake. Anakuja wameua watu. Alafu mtu mwingine hapo anamchukua nini? Video. Anifa anakuja na kama mali nilikuwa nataka kuuliwa. Wameshachukua documentary wameenda nje, anatumia wazungu wengine wamekaa huko. Unaona vile tunaita Revolution Africa. Tumeanza na Kenya. Unaona? Pesa inaingia. Wewe kijana umepigwa matako risasi kwa nyumba hapa kwa nyumba mabati hauna kitu. Sasa hiyo Boniface Mwangi na kina Nifa wako Kenya mali imetulia hata yani kugonjeka ni 99% kugonjeka si rahisi.
Pia nimenyamaza.
Unakula soft.
Anakula soft. Wewe na amekuweka hapa my friend.
Na juu ya maandamano hiyo ndio
Ndio maandamano yeye ana benefit na hiyo maandamano.
nimekuelewa.
Yeah. Wewe zile nani yeye ana benefit na maandamano. So vijana siku tutachanuka bro.
Kuelewa.
Siku unajua kitu ilifanyika na nchi zetu. Watu wanasema eti watu Usikubali mambo ya tunaambiwa ya kwamba sasa hivi wakiongea kwa mamedia watu waache ukabila.
Majamaa unawaje?
Chukueni Kenya moja. Tuacheni ukabila. Boss, chief kama kwa hapa anachukua kazi mtaani, kama ni chief Mjaluo, kama una pesa hata kuchukua rahisi kazi. Unaona? Hata kuchukua kazi na Mjaluo hata kubali uongee naye kama si kizungu. Mimi ni Mjaluo na wajua. Kama ni chief au ni kazi tu ya kuingia kwa mtaro anakuwekea kizungu nyingi. Kama ni Mkikuyu ataangalia jina lako kama ni Njoroge. Na unajua na chaledi wa hiyo area. Afanye nini? Akuchukue. Kama ni Msomali, kama utapigiwa simu na mtu wenyu, hautafanya nini? Hao watu walitugawanisha first na tribe na culture. Wazungu wakafuta kutoka, hao watu walikaa chini wakasema, ukiona mtu anaitwa Onyango, huyo ni mtu wa mawe na anapenda fujo. Ukiona Wafula ni mtu anapenda kukula na ni watchman. Unaona? Ukiona Woria, ukiona tu mtu anaitwa Woria, huyo ni Al-Shabaab, ni mtu anapenda ku terrorist. Unaona? Ukiona mtu anaitwa Njoroge, huyu ni mtu mwizi. Ukiona Mkamba ni mtu mnyonge. Unaona, ni mtu mchawi. Ni yani mnyonge. Ukiona mtu anaitwa Ongeri ni mtu mchawi, mtu wa kuroga watu. Ukiona mtu mkost, mtu anaitwa sijui nani kutoka huko Mijikenda ni mtu mnyonge analala na ngoja marazi fanye ni starehe ianguke. Ukiona Masai unaona mtu wa kuchunga ng'ombe.
Ng'ombe.
Walitugawanisha na culture zetu. That's why since independent eti ni watu wawili tu ndio wamekuwa president nchini. Kitu ya kwanza, constitution ingebadilishwa iseme ya kwamba tribe yote si onja president hawatafuti tena.
Yeah, ba.
Mpaka hizi tribe zingine ifanye nini? Ipate.
Jiongoze.
Mwongozo.
Unaona?
Yeah.
Waweke tu constitution, wakuwe tu waza constitution Champions League unaweza chukua.
Kweli.
Unaweza chukua hata World Cup, ina depend vile unacheza.
Yeah.
Iwekwe ikuwe kwa sheria ya kwamba Wakikuyu washaongoza, tuende wa Kalenjin, tuende Wakamba, tuende Kisii, tuende Woria, then tufanye nini?
Kama ni Mkikuyu asirudi hapo. Yes sir.
Lakini the same same constitution, alafu wakishafanya hivi walikuja wakatudanganya ya kwamba unajua after wazungu wameenda, au watu walikuku vitu mingi. Wazungu wameweka Afrika hivi. Eti mkono ya yote ya mzungu hiyo ni mkono ya Mungu. Nywele refu ni mkono ya ni nywele ya nani? Yesu. Sura nyeusi ni ya Saita.
Shetani.
Sasa hapo Mount Kenya walituweka hivi. After Kenyatta alishachukua power, walikuja wakaweka ya kwamba hao ndio wengi, hao ndio na control economy, hao ndio wanajua biashara, vitu mzuri yote ikakuwa upande yao. Alafu sisi tukawekwa, sisi ni watu wa vita, Wakamba ni watu waoga, tukawekwa. Sasa hata wewe mwenyewe kabla jina yako ikishawekwa unajua tu wewe ni mtu fujo. Hata kwa klabu ukislap tu meza, si wewe ni Mjaluo, silikwambia ataanza kutuletea vita. Tuligawanishwa na culture zetu. So wangeweka constitution ambayo inatuguide, unaona, na inakubali pia kukirudi kwa MP na MCA, wananchi wako na powers, wakiona MCA kusaidia watu ama MP, wanaweza itana watu kama 2000 na jamaa anafanya nini?
Anatolewa.
Anatolewa. Lakini eti MCA hata kama uongozi anakuja dakika mwisho na unga na nini na nini,
Amechaguliwa.
amechaguliwa, anaenda tu. That's why hiyo kiburi ambayo watu wamekuwa nayo Kenya. Lakini kama hao watu hata si wacha wa Ruto, enzi ya kina Raila watakuwa, wakina Uhuru watakuwa, wakina Ruto watakuwa, bwana, watu watauana Kenya kwa sababu watu wanazidi kugrow. Mashamba mababu zetu waliuza, watu hawana mashamba, iko watu wanakaa hapa na mtu mmoja ako na shamba kutoka sijui wapi mpaka wapi, hakuna mtu anani. So bado vita itakuwa afadhali wamalize hii kitu sahihi kuliko wa postpone, kwa sababu wakipostpone itakuwa wako juu.
Nyororo na madai.
Rama unapata Rama anaenda kwao eti hana shamba na jirani yake hapo eti alikuwa MP wakati wa Moi, eti yako kati Kenyatta mtu ako na shamba kutoka hapa mpaka aoni hata mwisho yake, unaona eh. So sasa watu walikuwa wanasema eti revolution ikue. Boss, leo hii ya kwamba vita ianze Kenya hii, watu wa ghetto kabla wafike State House watakuwa wamemalizana. Wale wanatoka Dandora kwanza wataingia Buruburu wamalizane na Buruburu. Watu wa Kayole wataingia na Komoro kwanza wamalizane na Komoro.
Komaro.
Jua wanaona ni matajiri majira.
Jirani.
Mtu wa Kibera ataona kwanza ingie hapa nini hapa High Rise. High Rise Lang'ata.
Hata msachezi Lang'ata.
Unaona? Watu wa hapa nini kijiji ya nini hapa wataingia South C plus South B. South B hapa wataingia Zina Golden Gate. Kitambo wafikie Ruto State House. Hao wadosi wote watakuwa washafanywa nini?
Shafanywa mbaya.
Washafanywa mbaya sana. Na that's why nimekuambia maandamano, wale wanaendanga maandamano genuine ni watu wafiki 500. Wale wanataka mabadiliko. Hao vijana tukitoka hapa na kina Rama tunaenda na kuambia tunatoka hapa, naambia tumisho tuingie Green Shell.
Utoke tu, hiyo ndio State House yetu. Haya, tukimaliza kesho, kesho iko wapi? Bro, ungekuwa 2007 watu walikuwa na manera Raila Odinga. Mimi nilipatana na mtu pale amebeba fridge ambayo wewe unaona ni kama fridge inatembea, kumbe mtu ako ndani ya fridge. Wewe unafikiri fridge kwani inatembea? Fridge.
Hata watu waliingia store.
Hapo store. Wale walikuwa na kama River 2007, hakuna mtu wako.
Eh, watu waliingia store. Yeah.
Hakuna.
Kama kiti inabebwa hapa na demu, kiti ni kubwa hivi, demu anaweka hapa.
Mimi nimekuambia watu wanaishi Riverbank 2007 wote walienda wote.
Tuliban mpaka huko down.
Watu waliingia kwa my estate bwana. Unaona? So mambo ya revolution si rahisi kupanga kwa sababu watu gap ya umaskini na tajiri Kenya iko so hakuna siku mta reason na wale watu wa juu.
Yuko juu. Wamejitenga.
Wewe sasa hivi ukipanga mambo ya maandamano, vijana wengi wanataka maandamano kila siku juu ya nini? Wamezuiwa kuiba ile wakati walikuwa naiba. So hiyo maandamano anafanya wafanye nini?
Chanzo
Na si eti anaiba, yeye anataka kuriski pia aende akuwe na kiti mzuri, akuwe na TV na akuwe na hiyo wakati apake buluba anakingoja tena maandamano yengi.
na demu poa. Ile
So hiyo story yako ya State House, yeye hana habari ya State House. Wale wako na hiyo habari ya State House wafiki watu 200. Na tena wakifika State House, kama mlikuwa mnaandamana nao wametoka Buruburu kwa Muthaiga, nyinyi kwanza mna wanawadisam na masimu yote imeshachukuliwa.
Ishachukuliwa hata
Ishachukuliwa.
Ni ukweli.
unaibiwa.
So bro,
Tutembee na hao watu, hata huyo mwenye anasema anataka waende, sitembee nao, watembee nao.
waende waseme hivi, vijana wa Muthaiga, Golden Gate, Karatini wapatane na vijana Dandora, Mukuru, Kayole, tupatane hivi, sisi wote ni vijana. Utasikia hao ni watoto wa mama.
Tuende pamoja.
Kwanza we leta hii simu yako. Sura yenyewe peke yake unapeana simu kabla utishwe.
Utasanifiwa hapo mbaya sana.
Eh?
Na sasa hizi tunaona hawako.
Ha?
Hawapo.
Hayuko.
Umesikia mtoto mdogo amekufa?
Hawako? Hakuna kijana mdogo amekufa, ni vijana tu wa ghetto.
Wote ni wageto.
Na si eti wanakufa kwa sababu walikuwa wanaenda kutoa Ruto State House. Yeye alikuwa anaenda juu ya njaa apate rent.
Kitale. Kujilea.
Sikupona.
Yeye apone atoke. So mimi naambia bado president ya kwamba hii mambo wali invest kwa intelligence na mambo ya security sana. Wange invest pia kutafutia vijana kitu ya kufanya.
Ndio hiyo.
Vijana wanaamka asubuhi, vijana wanaamka asubuhi saa 2, kijana sasa mugoka. Anakula mugoka kwa nini? Ili azao inafaa alipe rent. Asahau ya kwamba bibi yako kuna mimba ako karibu kuzaa. Ya sahau anafaa owe. Unaona sasa ushakula mugoka na umekula hata miraa, unaona ni kama hii ghorofa ni yako.
Shida zote zitaisha.
Unaona unaona.
Zote zitaisha.
Sinakwambia. Unaona hii vitu ni vitu ya alafu ongeza na nini? Aongeze na bangi. Sasa unaona ya. Hata kwa show ya Vybz Kartel na kwa hapa kesho. So kama tuta nini hizo vitu, then tutakuwa sawa. Mimi nakwambia kuru bro, mimi umwa. Nikiona ndugu yangu Tomisto, nikiona wengine wakiwa pale unaweza mdharau ya kwamba na anangoja mbao kwa nini? Ajui ni kwa nini. Hata si mimi Gaucho kama si nini mambo ya siasa asingekuwa.
Ni kujituma, ulijituma.
Singekuwa huyu jamaa au ndio watu walikuwa wabaya ile enzi. Yeye pia kaona tu awache. Sasa mtu akimwona zingine akinini mtaro, unapata mtu anasema ni kama amechanganyikiwa, ajui.
Tazunguka town mpaka che.
Ajui huyu mtu watu ngapi wamepigwa akiona. Mtu anapigwa hivyo, wewe unaingia kwa mtaro hivi, umeingia kwa mtaro umekaa, unaona mwenzako anabeba kwa ameweka kwa nini? Kwa gari. Unasema acha nikuwe mzuri. Lakini bado uko kwa mzuri, bado society ikubali. Juu wanaona vile ulikuwa
Kwanza ndio unaumizwa
Kitambo.
kitambo, unaona?
Wewe haribiki.
Unaona? So mimi nasema tu ya kwamba vijana wasijifanye ya kwamba au ni Gen Z kuliko sisi pia. Sisi Gen Z yetu ilikuwa mbaya kwa sababu mtu mmoja angekimbiza watu 100. Hiyo ni Gen Z ile enzi. Tena mwingine angewatumia. Tena mwingine Gen Z 10 wangetoa ile generation yetu, Gen Z 10 wangetoa Gen Z 1000 wa sasa hivi hiyo. Na wakimbia ile serious na wako watu kuu.
Kweli. Watu 10.
So mtu asinitishie ya kwamba yeye ni Gen Z, yeye ni Gen Z. Wewe ni Gen Z na unalala kwenyu, mama yako anakupita hivi, unakojoa kwa beseni na mama yako. Na ile wakati tulikuwa Gen Z, mtu asema kwa Embakasi na hana kazi na anaishi mzuri, amehama kwao
Amehama kwao.
Anang'ara.
na anang'ara.
Analala nje siku 3 hakuna sherehe.
Unapata amepiga ofisi mpaka amepiga kalamu hapa.
Gaucho! Gaucho.
Unapata amepiga kalamu hapa mpaka amepiga suri ni kama kwa kazi.
Bana laptop.
Kumbe ni real bad man. Nataki mambo mingi aonyeshi. Sasa hii mtu anakuambia ni Gen Z, anaenda nini? Anaenda club.
Hivyo.
Boss, ni mtu anaenda kuomba pombe na kuna silver mingi kwa shingo. Amejaza hapa eti alafu anajipea jina kubwa eti mimi naitwa Mavado. Eti mimi naitwa Mavado.
Pia jina ya usanii.
Anaitwa oh. Eti acheki sana. Eti acheki sana. Boss.
Oh. Ongei sana.
Boss, generation yetu kama huko, mimi nasema kama hukuenda club Nyeri City.
Au kuenda Monte, au kuenda Venus, au kuenda Crash, Waves,
Vina
William.
tamasha ya Nairobi West.
Eh.
My friend, eti umeanza club hapo unaniambia wewe ni mbaya na Quiver. Hii ya Kangundo Road.
Eh.
Quiver ya Lang'ata.
ya Rube inaitangwaje?
Hii Ngong Road. Eti uko sijui gani ya Rube, eti ukifaru.
Ya Rube, ya Rube, ya
Unaniambia eti wewe ni jendechi mbaya. Boss.
Bado.
Ile enzi kijana ni mbaya, ametoka hapa anaingia club ni mbaya hapa amegopwa, ako na chuma, anafika hivi, anaona wale mabaya anachukua silver yake anaweka kwa simu,
mpaka chuma yake inaenda.
Anasunda.
anaweka hiyo.
Eh.
Na hii ni mbaya hapa anaogopwa, lakini wanafika mahali.
Anakuta wabaya.
Pepe anapika.
Siku Richie Spice alikuja hapa, Richie Spice alikuja hapa Nyayo Stadium.
Na stadium.
Mpaka watu wabaya unaona wanapigwa tero. Nani wabaya? Nani wabaya?
Eh.
Wanapigwa tero.
Unapewa katafuta
Ah,
Napata wabaya wengine.
vizuri.
wanapigwa tero. Alafu nataka kuniambia saa hii eti mtu nini boss. Iko watu wengine sheria imefanya tuishi ndani ya sheria.
Kabisa.
Lakini sheria kama hakuna, boss, bado tunaweza kuwa tu wajinga.
Eh. Baba.
Hata tumisto huyu kina Abraham leo isemekane tena vijana ati hakuna sheria. Boss. Hae. Si unaenda pale hii Quickmart tunaenda watu tano, tunalalisha kila mtu watu tano. Achukui shopping. Wewe pesa unawekewa shopping unaenda kufanya mbe?
Eh.
Unaweza toka uende kufanya shopping hata South Africa urudi na unga. Unaenda kununua unga South Africa.
Unaenda kutafuta pesa. Pesa ndio unatafuta ndio unanunua hizi vitu zenye unafaa ununue nayo.
Ndio umeona Kenya hii hakuna mali imechungwa kuliko jela, hata pesa haijachungwa iko.
Eh.
Eh!
Ni kweli.
Eh.
Hapo kwa barabara sasa.
Watu wako pale.
Nje wote.
Bro, wale vijana wako ndani, wale mimi najua, hata huyo yenye anajua jamaa anajua.
Chuma.
Wakiwachia hiyo jinsi wale wako ndani wamefungiwa, si wawache hata wiki mbili.
Mbili tu peke yake. Gen Z watanyoroka.
Eh.
Usikie kilio. Juu anakuja na kile ingine ndani, plus hataki kurudi ndani.
Na ule jela ni arudi jela, ameamua kukaa raia.
Arudi juu jela.
Afadhali adedi.
Afadhali ya dedi. Bro, mimi saa kama hii wakina Tumisto wanaingia hapa, sisi tuko huko chini ya mto ama tuko lolo. Watu wanaingia ni kama tuko kazi, kila mtu amebeba bag.
Kivyake.
Group mnapatana group kama 10.
Pali pamoja.
Wale pale pamoja, wale wanapanga pale, wengine wanapanga pale, wengine wanapanga pale. Unajua wale ni wa usiku, wale wa nini, hao ni wa mchana.
Yeah.
Mnajuana. Na kila mtu anajua ujinga ya group nyingine.
Unajua bezi ya Lazio?
Ingine. Unaona?
Alafu nataka bro, ukiona mimi huyu Rama aliwacha ubaya kitambo, lakini nampea heshima kwa sababu unajua wale alikuwa anashinda na je, ameona generation ya kina Laga, Matayo, ule alikuwa amepigana na polisi pale Buru 4 hours.
Nao. Eh.
Na hiyo Matayo pia alikuwa anafika anapata kina Jakodie, Mosquito, na anapata pia ni wengine ni wajinga zaidi.
Matayo. Anapata bezi moja.
Yeah. Nairobi kinafika wako wapi? Sio hapa hivi.
Wakina Fige.
Eh.
Watu wako hapa. Don anatoka hapa sasa yako hapa. Hapa Landima ya juu. Ukiona kijana hivi unaona ni kama amechanganyikiwa Don. Don Okongo.
Amechanganyikiwa. Don moja namuona.
Boss. Wakina Mabaji. Alafu nataka kuniambia eti Gen Z imetokea juzi. Bro, ni sheria imefanya tunyenyekee.
Nyenyekea.
Lakini kama imewachwa leo president atangaza ya kwamba kila mtu ajilinde.
Lakini kila kitu. Watajua.
President atangaza kitu kama hiyo, kila mtu ajilinde.
Utaweka gari kwa mfuko jamaa.
Hao vijana wanasema jinsia hawezi, hata hawezi piga raundi. Hawawezi.
Unajua kuna vitu zingine mbaya tu ni vile sheria imefinya watu na watu wamegrow.
Hawawezi. Hawawezi.
Unakumbuka mtoto wako, familia yako, kwenu.
Familia pia.
Uliza huyu jamaa amekaa hapa ndani, yeye anajua. Anajua hiyo generation iko siku tumedanganywa eti mwindi fulani ako na pesa, kumbe ni huyu jamaa. Si uulize huyu, ni huyu muulize.
Agai.
Si ndio? Hapa tumedanganywa, tumeambiwa iko mwindi, utembea na pesa mingi sana. Bro, watu wamekuja na machuma, kumbe ni jamaa huyu. Na umuulize ndio alitoa. For real, si mchezo, si ni story. Watu tumeletewa form pale, tumekaa pale kwa ofisi tunaambiwa iko mwindi fulani. Ako pale ako na pesa. Kumbe ni jambo yetu tu bwana, ni Mkikuyu tu ako na sura ya Uhindi bwana. Tumetoka bwana, tunaenda kuchukua pesa bwana. Tunaona jamaa alitoka saka bwana.
Ni maisha, ni maisha.
Ni maisha.
Unajua ukiangalia ni mtu unashangaa ni muhimu.
Unasema sasa huyu ni Muhindi kweli? So mimi nasema tu ya kwamba vijana pia wajitume, tujitume, but tuchukue ni kura tuweke uongozi mzuri 2027. Hiyo ndio njia. Lakini mambo ingine ya sijui nani must go nani must stay, hiyo hakuna shortcut, tuende.
Ndio hiyo.
Lakini kama ni mambo ya kumada vijana, tuanzeni na Kibaki, rudi Uhuru.
Wakina Ulagas wamekufa kwa generation nani? Ya Kibaki, ya kina Uhuru.
Ya kina Uhuru. Na tukisema hivi.